Kipofu akiwa anatembea haoni, lakini anakuwa na mti, anakuwa na gongo, na hiyo mti ndio inamsaidia asiwezi kuanguka kwenye shimo, inamsaidia kumpatia direction. Yaani ndio kitu kimoja tu ambacho inakuwa kama vile macho ya kipofu, mti. Lakini ukiangalia vizuri, huyo kipofu siku akipata kuona, kitu cha kwanza ambacho atakitupa ni ile mti ambayo ilimsaidia wakati wote, ataitupa. Yaani leo kipofu akiona tu anasahau ile mti, anaitupa na ataambatana na vitu vingine, atatafuta vitu vingine vya kumsaidia, atatupa ile mti ambayo ilikuwa inamsaidia. Kwa nini nakupa huu mfano? Ni sababu mara nyingi katika maisha kuna watu tunawatendea mema, kuna watu tunawasaidia, lakini malipo yake wanatusahau. Kuna mtu inawezekana ulimpa kazi, inawezekana kuna mtu alikaa kwako, akaishi kwako, ukamnunulia nguo, ukamfanyia hiki na kile. Kwa njia moja ama nyingine ulisaidia mtu, lakini malipo ya yule mtu kwa msaada ambao ulimpa, amekuongea vibaya, amekutendea mabaya, amekusaliti. Na wewe pale ndani mwako unasema, mimi hapa siwezi kutendea tena mtu, siwezi kusaidia tena mtu, sababu wamenisahau, wamenitupa, wameniongea vibaya. Acha nikuambie, usiache kutenda mema. Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Sikia nikwambie, usitarajie kwamba yule uliyemsaidia ndo atakusaidia tu. Hapana, Mungu yeye ndo analipa mema ambayo tunayafanya. Mungu ndo analipa kila mtu kwa matendo yake. Yaani unaweza ukamsaidia huyu leo akakusahau, lakini jua kwamba Mungu anayelipa atakulipa kwa njia nyingine usiyotarajia. Ndio maana nakutia moyo, tenda mema, nenda zako. Ukitendea huyu amekusahau, jua kwamba Mungu atakulipa kwa mwingine. Sikia nikwambie, mwanadamu asili yake ni kwamba unaweza ukamsaidia, ukampush akiwa safarini, ukamsaidia kufanya kilomita 99. Ikibaki tu kilomita 1 ili aweze kufika, wewe umeshindwa kumfikisha kwenye hiyo kilomita 1. Yaani yule atakayemtoa kwenye hiyo kilomita 1 na kumuingiza kwenye kilomita ya 100 atamkumbuka na atakusahau wewe uliyemfanyisha kilomita 99. Atakumbuka tu yule wa mwisho ili afikie zile baraka zake. Yaani huyo ndio mwanadamu. Sasa wewe ukisema kwamba mimi sitatendea tena watu mema, inawezekana na wewe kuna muda ulisahau hata yule aliyekusaidia. Alitoka na wewe mbali, ulipofika fasi fulani mwingine akakukokota, akakuvuta, ukasahau yule aliyetoka na wewe mbali, ukakumbuka tu yule aliyekuvuta tu kwa dakika moja, ukasahau yule aliyekutoa mbali. Ni asili ya mwanadamu. Lakini kile ambacho mimi nataka kukazia tu ni kwamba usiache kutenda mema sababu yule uliyemtendea mema hajakurudishia mema. Hapana, tenda mema sababu Mungu ndio analipa mema, na Mungu atakulipa kwa njia usiyotarajia. Huyu aende zake, lakini kwa mwingine na kwa njia nyingine usiyotarajia, ile mema uliyotendea huyu utalipwa. Tenda mema asubuhi, tenda mema mchana, tenda mema usiku. Tenda mema yoyote ile ambayo iko kwenye uwezo wako, sababu yale mema ni mbegu na matunda utavuna maradufu. Mungu akusaidie na Mungu akubariki. Wewe mwenye moyo ya kutendeana mema, Mungu akubariki na endelea hivyo in Jesus name.